Wasikilizaji wa Red Pro Media, hii ni wakati tena mzuri ambao tunakutana. Leo kidogo tunataka tuachane kidogo na mambo ya siasa. Maana yake sio kila wakati tunataka kuzungumzia siasa. Leo tunazungumzia mada nzuri sana ambayo hebu focus kwanza na sisi hivi kwamba upate kuelimika na vitu vingi pia ndani yake. Kwenye simu leo ninaye my brother, my brother from another mother ambaye anaitwa Gregory. Jina lake la zamani tulizoea kumuita Semfo, lakini saizi jina ambalo anafahamika nalo zaidi ni Gregory. My brother, mambo vipi?
Ah, safi sana kaka, habari za majukumu?
Majukumu ni salama sana. Yaani huku bado tunaendelea kupambana na ile ile kazi ambayo ulituachaga nayo mzee.
Hongereni sana, hongereni sana kabisa, ni kazi nzuri.
Bro, kwa faida ya msikilizaji, right?
Mm,
Saizi unapatikana wapi?
ndio. Ah, kaka, mimi nipo nchini Tanzania, Dar es Salaam hapa kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini pia biashara.
Yes. Kazi ya Mungu pamoja na biashara.
Naam, naam,
Yes. Kwa saizi tunavyoongea na wewe upo Tanzania saizi.
ndio nipo Tanzania.
Kazi ya Mungu naona inakwendea vizuri sana.
Ah, Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, maandiko yametimia, maandiko yametimia.
I say Mungu ni wa ajabu sana. Hivi kwa nini asinge kusaidia kwamba mambo iwezekanie hapa mpaka umeenda kule ndio umeenda kufanikisha?
Ndio. Ah, unajua Mwenyezi Mungu akikuita, yeye mwenyewe huwa anakupangia uifanye kazi ya Mungu wapi.
Yes.
Unasikia eh? Kwa hiyo lakini pia kumbuka nabii haaminiki kwao. Mimi nimekulia Boise, nimeingia pale nikiwa mdogo kabla sijatimiza hata miaka 18.
Yes.
Nimeingia Amerika nikiwa under age. Kwa hiyo pia mazingira yangu ya pale, ukuaji wa pale, watu wasingeamini injili yangu. Kwa sababu gani? Wananijua kabla sijaokoka, uhuni wangu wote, ujinga wangu wote wanaujua.
Yes. Kwa hiyo wangekuwa wanahisi kwamba unajua bro, seriously hiyo hata mimi waga najiuliza kuna muda, yani kila wakati waga najiuliza hivi kweli Gregory kweli ameokoka kweli?
Mm.
Unajua kila naposikia unavyozungumza nahisi ngoja kidogo nimpe muda huyu jamaa atarudia tu kwenye mambo yake ambayo tunayafahamu.
Ah. Ni kweli unachokisema,
Yeah.
unajua ni ngumu sana nabii kuaminika kwao. Mm.
Aha.
Ni ngumu sana, ni ngumu sana. Hata Yesu Kristo pia hakuaminika kwao. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema niaminike pale Idaho, kwa sababu mimi nimekulia hapo na wazazi wangu wako hapo, ndugu zangu wote wako Marekani.
Yes.
Kwa hiyo ni ngumu sana mimi kuaminika pale, lakini ningesema hata nitoke Idaho niende kwenye state nyingine ningeaminika. Kwa sababu gani? Hawanijui.
Of course, hiyo ni kweli na siwezi kupingana na wewe kwa sababu hata kwenye Biblia tunaona kwamba ndugu zake Yesu walikuwa mpaka bado hawaamini kwamba maana kweli huyu ni mwana wa Mungu, mpaka pale ambako ndo aliondoka kwenda mbinguni ndo akasema hivi kweli huyu jamaa alikuwa ni kweli, kwa sababu alikuwa anaona ni ndugu yao tu kwamba bana huyu ni brother tu.
Mm.
Huyu si brother tumekomaa naye.
Ni kweli kabisa. Hata kile kitabu cha Luka, ile Luka sura 10, sura ya 4 mstari ule wa 24, maandiko anasema nabii, ukweli ni kwamba nabii aaminiki kwao.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo ni uhakika kabisa kwamba nisingeaminika Idaho, lakini pia mimi kama mimi, ukweli ni kwamba ningebaki Idaho ingekuwa ni ngumu sana mimi kuifanya kazi ya Mungu pale. Kwa sababu gani? Wahubiri wengi au wachungaji wengi pale Idaho pia hawako serious na kazi ya Mungu. Huo ndio ukweli, hawako serious na kazi ya Mungu, na injili ambao wanahubiri pale Idaho ni injili mama.
Naam. Aha.
Sisi tunasema ni injili mama, ni injili ambayo haina mystery, yani haina siri za ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ingekuwa ni ngumu sana mimi kuweza kuokokea Idaho, kwa sababu wachungaji pia pale hawako serious na kazi ya Mungu. Kwanza nilipokuja Tanzania pia, by the way, sikuja Tanzania kwa ajili ya kazi ya Mungu.
I say. Naam.
I think you know that. Nilikuja Tanzania kwanza kwa ajili ya biashara tu, lakini kwenye biashara Mwenyezi Mungu akaniita nikiwa nafanya biashara.
Naam. Na alivyokuita ikabidi nini uitikie wito.
Ikabidi nitike, lakini pia nikawa mvivu na mzembe kufanya biashara.
Ikabidi kwanza nichukue break mwaka karibia 8 month sikufanya biashara. 8 month sikufanya biashara, nikafocus na kazi ya Mungu, nikamtafuta Mungu kwa nguvu zangu zote, nikasafiri nchi nyingi tofauti. Nimeenda Zambia, nimeenda Zimbabwe, nimeenda Uganda kwenda kutafuta nguvu za Mungu, yani nikae vizuri na Mungu. Na namshukuru Mungu, baada ya hapo nilifanikiwa na ikafika kipindi nikafungua kanisa langu, huduma yangu. Na kweli kama mnavyoona wote kwenye media, ndio hivyo, tunamshukuru Mungu. Na sasa hivi tupo kwenye ujenzi wa kanisa, tunajenga kanisa luxury la kanisa la kisasa kabisa.
Okay. I say hili ni jambo zuri sana.
Yes.
Watu waumini wanakuja kweli, wanamiminika kwa wingi sana kila siku, right? Kila Jumapili au kila siku za ibada.
Yani maandiko anasema Mungu wetu ndiye Bwana wa mavuno. Bwana mavuno maana yake nini? Mungu mwenyewe ndio anayetafuta watu na kuwaleta. Ndio maandiko anasema ni Bwana wa mavuno.
Yeah.
Kwa anawatafuta watu na kuwaleta watu kanisani. Kazi yangu mimi ni kumwomba Mungu niletee watu.
Naam.
Sasa ukisema Mungu akuletee watu, Mungu atakuuliza watu waje wafanye nini? Lazima mimi niwe na majibu ya kumjibu Mwenyezi Mungu kwamba nataka watu waje waokoke, watoke kwenye maisha ya dunia wamtumikie Mungu.
Yes.
Mwenyezi Mungu ananiletea watu kila siku. Mimi sijawahi kufanya uinjilisti kwamba nifanye uinjilisti nitafute watu mitaani, njoo kanisani, njoo. Hapana. Nguvu za Mungu ambazo ziko ndani yangu zinawaleta watu kanisani. Watu wanaambiana, bwana, mimi nimeenda sehemu fulani kwa nabii fulani anaitwa Gregory, nimeenda pale, nimepokea ushuhuda wangu, nimepata muujiza.
Naam.
Watu wanaitana kwa staili hiyo.
Okay.
Yes. Yes.
Na pamoja na hivyo ukapata mwanamke mzuri, mke mzuri, mrembo.
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu ameniwezesha. Nimepata mke mzuri ambaye pia ni mcha Mungu sana, ninampenda Mungu na amenivumilia sana. Kwanza mimi mke wangu ananijua kabla sijaokoka, kipindi bado mimi ni muhuni.
Yes.
Nilikutana na mke wangu kabla sijaokoka na amenivumilia sana, na mpaka ikafika kipindi nikaokoka, nikaanza kumtumikia Mungu, na mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu, mavuno ya wokovu tunayaona.
Yeah. Okay.
Yes.
Kwa hiyo yule kabisa unataka watangazie watu wa Boise kwamba bana wewe saizi umeshaoa na una mke kama vile jinsi walivyoona, na haufikirii hata kesho kesho kutwa kwamba eti bana huyu ni wa muda mdogo tu,
Hamna, huyo ndo mke wangu halali, ni mke wa ndoa, ni mke wa ndoa, anafahamika mbinguni, anafahamika duniani, anafahamika serikalini.
temporary.
Na mwezi wa tisa mwaka huu tunakuja nakuja na mke wangu na watoto pale pale Boise, Idaho, tunakuja kufanya sherehe.
O mwezi wa 9 mwaka huu.
Sherehe sasa mwaka huu itakuwa tarehe 13. Tunakuja kufanya sherehe pale Boise, Idaho, sherehe ya kumtambulisha mke wangu kwenye familia.
Okay. Okay.
Yes, yes.
Sasa hapo hapo ndo tuna nani? Kweli unasema unakuja wapi? Unakuja Boise?
Nakuja Boise, Idaho ndio, lakini pia najua kuna watu ambao wanaongea umbea, uongo uongo pale, wanadanganyana kwamba sasa hivi Gregory hawezi kuja Idaho kwa sababu ana kesi, anakimbia maaskari, sijui wanamdai. Uongo mtupu, ni watu ambao hawaja.
Ndo nilikuwa nasema, ndo maana nilikuuliza eti bana unakuja Boise?
Ehe.
Manake kraka.
Najua maneno ya wakimbizi. Wote wanaongea maneno ni wakimbizi ambao hawajasoma, wametoka Manyarugusu huko mpaka Amerika, wanaingia pale hawana elimu, hawajui sheria.
Naam. Tupo wengi aisee. Naam.
Eti mtu serikali ikiwa inamdai inamfunga. Serikali kikikudai inataka ufanye kazi walipe, sio kukufunga, hapana.
Yes.
Kwa hiyo ule wote ni uongo. Mimi pasipoti yangu ninayo, pasipoti yangu ina expire 2029 mwaka, yaani bado na miaka karibia miaka 4 ya kutumia pasipoti yangu, na isitoshe ingekuwa
Na baada hapo uta renew.
yes, no, no, no. Yani nikija pale nikitaka kurenew pasipoti yangu na renew hapa hapa Tanzania.
Yes.
Naenda kwenye US Embassy, Naingia US Embassy pale, na huwa mara nyingi kila mwaka tunakutana pale, every Americans in Tanzania tunakutana pale kwenye embassy ya Marekani, tunakula Thanksgiving pale, tuna Christmas tunafanya pale a big party tunafanya pale kila mwaka.
Wow. Okay.
Yes. Na passport pale, passport zetu pale zinakuwa scanned. Sasa ingekuwa eti mimi nina kesi, passport yangu ningekamatwa pale pale embassy.
Yo, yeah, ungekamatwa pale pale, yes, of course, yeah.
Sasa kwa hiyo wale wanaosema maneno kule ya upumbavu ya ujinga ni kukosa elimu, hawana akili.
Kwa hiyo hapo unakanusha waziwazi kwamba hamna cha kesi yoyote ile ya kusema kwamba eti serikali inakusubiria kwa hamu hivi kwamba wakutupe gerezani.
Hamna kitu kama hicho, kwa sababu
Maanake tuliaminishwa sana hicho kitu, unajua. Na mimi pia ni mmoja kati ya watu ambao waliamini amini hivyo kwa kusikia kwamba bwana ya Senfo akija anafungwa, anafungwa.
hayo ni maneno, hayo ni maneno, hayo ni maneno. Yaani ni hivi, nani Elvis, kisheria kuna aina mbili za kesi, kuna criminal case na kuna state case.
Yeah.
Sasa criminal case unakamatwa popote pale, hata nikiwa hapa Tanzania. Kumbuka Marekani ina mkono mrefu sana, I think you know that.
Yes, aha.
Kunikamata mimi ni dakika moja wananikamata kama wananitaka.
Yaani hata dakika, tungesema dakika 0.
Yes, dakika yani 0 second wakitaka wananikamata. Sasa ingekuwa wananitaka mimi na wananitafuta, wangeshanipata muda mrefu. Kwa sababu gani? Passport yangu inaonyesha mimi niko wapi. Kwa sasa yale ni maneno ya watu ambao hawajasoma, ni maneno ya kimbea ya watu ambao hawajasoma. Mimi ni Marekani, mimi sio Mwafrika. I am a US citizen. Kwa hiyo wakinitaka mimi wananipata. Kwa hiyo ule ni uongo.
Yeah.
Yale maneno niliyasikia, nilisikia yale maneno niliyasikia sana pia, nikaambiwaje
Naam.
kwamba mimi mke wangu pale inasemekana pale Boise kwamba mke wangu mimi ni mtoto wa mchungaji. Kwa hiyo mimi nilimpenda mke wangu, kwa hiyo nikalazimishwa kuokoka ili familia yake wakubali kunipa mke.
Wow.
Na ni uongo, hiyo pia ni uongo.
Naam.
Mke wangu mimi alikuwa Roman Catholic,
Okay.
wazazi wake wote Roman Catholic. Mimi ni Mpentecost. Mimi ndo nimemwingiza mke wangu kwenye dhehebu la Kipentecost.
Naam.
Kwa hiyo nasikia maneno mengi sana wanasema kule herere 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 here, lakini yote ni uongo,
Kabisa ya.
yote ni uongo. Mimi mwezi wa 9, on the 13th, nipo pale Idaho kwa ajili ya sherehe, na kila siku mamangu ananiambia, mbona hauja hata kumleta nani mke wako, ndugu zako wamuone, kaka zako, wadogo zako wamuone. Mimi naambia hatutakuja mama, bado unafanya kazi ya Mungu. Hata nikisema nije Marekani, siwezi kukaa hata mwezi mmoja. Nikija Marekani ni kukaa 2 weeks naondoka. Kwa sababu gani? Kazi ya Mungu nafanya hapa Tanzania, lakini pia tuna biashara hapa, siwezi kutoka forever. Lakini pia mimi kuna kipindi niliwahi kukuambia Elvis, kama unakumbuka, kwamba mimi sitaki kukaa Marekani. Unakumbuka interview yangu ya nyuma kidogo?
Yes. Yes.
Sitaki kukaa Marekani. Marekani ni nchi ambayo nilichukia baada ya huyo nani Neema na Eve kuniletea matatizo.
Na huko ndo tunataka sasa tugande vizuri kwa sababu umeshagusia, basi tugande tu kabisa. Tumeangalia nani ya speech ambayo umeitoa. Nafikiri hapo ilikuwa ni kanisani pale, right?
Yes, kanisani kwangu ndio. Ilikuwa ni ibada ya jioni.
I say waumini wako wanafaidia vitu vingi sana. Maana yake kuna muda wanaambiwa japo hata vitu ambavyo viko really really deep. Yaani waumini wako wafurahi sana, washukuru sana.
Yes. Amena.
Hilo swala bana, hiyo nani speech nimeifuatilia mwanzo mwisho. Kwanza kwa faida ya msikilizaji na mtazamaji, full interview ipo kwenye YouTube ambayo ni ngoja niangalie hapa.
Ndio. Apostle Gregory Elijah.
Yes, Apostle Gregory Elia TV.
Ndio.
Apostle Gregory Elia TV. Kama vile jinsi unaweza kuiona kwenye screen yako, ndo full interview iko pale.
Ndio.
Inasema, for the first time Gregory talks about how Neema and Eve wanted to put him in prison for 25 years. Ndo interview ipo inazungumzia hivyo. For the first time Gregory talks about how Neema and Eve wanted to put him in prison for 25 years.
So hii hapa ni interview ambayo ipo kwenye akaunti ya Apostle Gregory Elia TV, na please usisahau kusubscribe kwa maana kama wewe ni mpenzi ambaye unampenda Mungu, kumfuatilia, ukisubscribe kwenye akaunti ya Apostle Gregory Elia utakuwa unafaidika mengi sana kwa kufuatilia mahubiri ya mtumishi Gregory akiwa
Yes. Ndio. Mm. Mm. Mm.
nafundisha neno la Mungu. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa Boise na sehemu yoyote yule unapenda kuangalia mtoto wenu ambaye mlimkuza jinsi gani saizi anamtumikia Mungu, kwa nini usifuatilie kwenye account pale anakuwa na posti mara nyingi kila kazi ambazo anakuwa akizifanya. Kwa hiyo my brother, tuanze sasa kumzungumzia.
Yes sir.
Tumeona hapa kwenye interview kama mimi kwenye speech nimesikia umemgusia sana YVEE pamoja na Neema.
Ah, ndio.
YVEE kwamba alifanya juu chini kutaka kusema kwamba eti bana utupwe gerezani, licha kwa yeye alikuwa ni mtafsiri.
Mm.
Kwa nini alichukulia personal before kwanza mjafika kwenye hiyo kesi mliwahi kugombana wewe na YVEE?
Amna, mimi Eve bwana ni mtu ambaye alianza kunifuatilia muda mrefu sana. Yani ilikuwa kwanza kabla nasoma, yani kipindi nipo high school nasoma na kipindi ambacho nimemaliza high school pale nasoma. By the way, nahisi unakumbuka kabla sijaoa nikiwa Marekani, kabla sijaoa hapa Tanzania nilikuwa na mahusiano mengine Marekani. I think you know that I had a relationship na nilikuwa na relationship na nani na mdada anaitwa Mary, kama utakuwa unampata Mary.
Naam. Yes, aha.
Kwa hiyo sasa Mary kipindi ambacho nipo na mahusiano naye, Eve pia alikuwa na ukaribu sana na ile familia, alikuwa na ukaribu nao sana. Kwa sasa Eve alianza kunipiga vita yani muda mrefu sana, anaambia pia hata yule Mary mwache, mwache, mwache yule jamaa, mwache, maneno kama yale. Lakini tofauti na hapo, mimi kama mimi sijawahi kabisa kuwa na ugomvi naye. Kwa hiyo nilikuja kushtuka tena kipindi cha kesi pale, naona jamaa tena anaingilia kati tena kwenye kutaka yani tufungwe mimi na Jolie. Ah. Kwa ndo hivyo.
Yeye alikuwa anahusika kama mtafsiri. Alikuwa anahusika kama mtafsiri, lakini kwa mujibu wako inaonekana alikuwa anageuza maneno tofauti na kile ambacho ulikuwa na hata Neema alikuwa anasema.
Yes. Yani sio tu hapo, yani sio kwamba eti maneno alikuwa anabadilishia pale mahakamani, hapana. Jamaa alianza yani kipindi mimi nimefungwa. Kwanza kabla sijafungwa alianza yani alikuwa anamtafuta Neema, wanakutana wanakaa kikao, wewe kule utasema hivi, utafanya hivi, hakikisha wanafungwa. Alikuwa anawatafuta kabla sijafungwa, kabla sijaenda mahakamani, alikuwa akiwatafuta. Lakini pia sio Neema, kuna dada mwingine anaitwa Amina, kama unamfahamu Amina, dada mmoja mfupi hivi, Amina anaitwa Amina, pia alikuwa anatafutwa na Eve.
Naam.
Bwana ifanya hivi na hivi, jamaa wafunge, wewe usimtetee, usiwatetee wewe wafunge, make sure wanafungwa. Unaona eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo wazi kabisa, kinajulikana, hata mama yangu anajua na watu wengine, watu wengi sana wanajua. Unaona? Hata Amina baada ya nani, baada ya kesi kuisha, mimi nilikutana na Amina. Amina kaniambiaje, bwana Gregory, siwezi kukuambia mengi, lakini watu walikuwa wananifuata sana sana sana, huyo Eve wananifuata na niambia, bwana, mimi niongee uongo ufungwe, niongee uongo wewe na Jolie mfungwe. Sasa nikatafakari.
Nakumbuka kuna kipindi Amina aliwahi kwa sababu kipindi kile pia na mimi nilipokuwa nafanya mambo ya media, kuna siku niliwahi kugusia kesi yako na I think mi pia nilikuwa ni one of them ambaye nilikuwa sijai understand sana hiyo kesi, kiasi kwamba nilivyokuwa nasikia sikia maneno nikawa napita pita nayo hivyo, unajua katika kujitafuta kwenye mambo ya media nayo sometimes. So kuna kipindi niliwahi kugusiaga kuongea hii kesi, nafikiri kuna ye Amina aliwahi kunifuata akaniambia, bana, vile ambavyo unavyoongea sio ndo vile jinsi ilivyo.
Ni kweli,
Nikatamani kutaka kufanya naye interview, lakini akahofia watu, jamii na I think hata na familia yake, akaona kwamba nope, sitaki kwenda kwenye mambo ya media, lakini nitaka tu nikwambia kwamba na hiyo kesi jinsi uko naipeleka sio ndo jinsi ilivyo.
ni kweli. Amina anajua ukweli wote, kwa sababu siku hiyo Amina alikuwepo, yani ile siku ambayo huyo dada alisema kwamba alibakwa, Amina yani ilikuwa mimi, Amina na Jolie.
Okay, ilikuweje kwanza siku ile kwanza? Hebu tupatie kwanza japata picha kwa kidogo. Licha ya kuwa interview nzima tayari imeshakuwa kwenye YouTube, lakini siku ile ilikuweje kwanza?
Okay. Yani ilikuwa hivi. Ilikuwa ni one of the weekends, Saturday. Sasa Amina siku hiyo alikuwa yupo na Neema. Kuna klabu moja ambayo ipo pale downtown. Na Amina kwanza sio dada ambaye alikuwa anapenda masuala ya kutoka toka.
Yes.
Na siku ile pia Amina nahisi alikuwa ameenda sijui kumsindikiza Neema. Sasa Amina ni mdada ambaye ni mpole sana na anajiheshimu sana. Ni anajiheshimu sana. Sasa siku hiyo Neema alikuwa amelewa sana pale. Sisi tukapigiwa simu na Amina, bwana njoo huku, tupo hapa downtown na Neema amelewa, njoo msaidie. Sasa mimi pale pale nyumbani, unajua nyumbani kwetu pale sisi tupo downtown kwa mama pale downtown kabisa. Sasa sisi tukatoka pale, nikawasha gari, tukakimbia pale chapu, tukaenda kwenda kuangalia. Tukamkuta Neema amelewa, yani amelewa kweli kweli. Sasa ikabidi tumpakie Neema tumpeleke nyumbani kwake. Neema akapanda kwenye gari ya sijui ni gari ya Amina au gari, sikumbuki alipanda kwenye gari la nani. Tukaondoka kumpeleka kwake. Tukaongozana magari mawili, gari la kwangu mimi na gari la Amina kama sikosei. Tukaenda mpaka nyumbani kwa Neema, tukaenda kwenda kumwacha. Tulipomwacha Neema pale ilikuwa mimi na Jolie. Tulipomwacha Amina nani huyo Neema pale nyumbani kwake, sisi tukaondoka. Baadaye huyo Neema alikuwa na mahusiano na huyu jamaa, na relationship na huyu jamaa anaitwa Mugisho. Kuna jamaa anaitwa Mugisho, na huyu Mugisho ni jamaa ambaye anajifanya kama ni pasta pasta siku hizi, nasikia naye ameokoka, na namshukuru Mungu kama kweli kaokoka, ukweli ukweli ni vizuri sana. Sababu ni jamaa pia ambaye alianza uchungaji, alikuwa pasta na bado ana wanawake wengi wengi, na mimi namjua vizuri sana.
Oh, okay. Kwa hiyo ni
Yani Mugisho alikuwa yani player, ni just a player boy, yani mtu ambaye alifanya ni mchungaji, ni pasta, lakini mademu kibao.
yani let's just hope kwamba saa hizi ameshaachana na hiyo tabia. Kuweka labda yani let's hope kwamba ameokoka sasa hizi.
Basi tumshukuru Mungu kama ameokoka, itakuwa ni vizuri sana.
Naam.
Kwa sasa huyo Mugisho akamuuliza hivi Neema, we Neema, mbona ulikuwa umelala umelewa sana? Nani amekuleta? Neema akasema hivi, nimeletwa na Jolie na Senfo. Nasikia baada ya kusema hivyo, Mugisho akasema, wale jamaa itakuwa tu wamelala na wewe kwa sababu gani ulikuwa umelewa sana?
Yes.
Yawezekana wamelala na wewe, na kama unataka mimi niwe na wewe kwenye mahusiano, lazima uende ukaripoti kwanza wafungwe.
Wow.
Ehe. Neema naye ili Neema aweze kurani kuprotect relationship yake na Mugisho, ikabidi afanye hivyo.
Ndo Mugisha huyo? Naam.
Neema akaenda akaripoti polisi. Baada ya kuripoti polisi kule, si ndo Neema, unajua Neema hajui Kiingereza, ikabidi apewe mtafsiri ambaye ni Eve. Eve aliposikia kwamba tena mimi tena nipo kwenye hiyo kesi na bado ameanza kunitafuta muda mrefu, ikabidi sasa akazie sasa. Jamaa mwenyewe nimempata sasa. Kwa kuwa tumempata sasa atafungwa kweli kweli.
Atafungwa kweli kweli.
Ehe, kosa Eve sasa, huyo Eve mwenyewe akaanza kuichochea hii kesi, anaichochea kweli kweli ili niweze kufungwa. Anatafuta mpaka kina Amina, anawaambia bwana huyu hakikisheni. Sasa Amina, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Amina, na popote pale ambako Amina yupo mwambieni kabisa nampenda na mheshimu sana kama dada yangu, kama mdogo wangu. Alitutoa mbali. Isingekuwa Amina na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, until now ningekuwa gerezani.
Ungekuwa unakula kama wanakulaga njegere sijui, lakini ungekuwa unakula gerezani.
Nakwambia ningekuwa nipo mbali sasa hivi, lakini Mungu akasaidia. Amina alikataa ujinga. Amina akasema siwezi kuongea uongo, huyu dada hajabakwa, huyu dada hawajambaka, ni uongo.
Badala yake walimsaidia kumpatia usafiri wakampeleka nyumbani kwao. Maana yake Wema siku ile wewe ulikuwa umeenda kukuponza.
Alisaidiwa. Mimi nakwambia Wema ndio alienda kuniponza kipindi kile.
Sasa kwa nini baada ya pale, kwa nini Jolie alibakizwa sana gerezani kwa muda mrefu?
Jolie ndo mlengwa. Jolie ndo alikuwa analengwa.
Neema alisema ya kwamba
Okay, yani Jolie alikuwa yani nimesikia kwenye hiyo speech kwamba Jolie ndo alibaka, alafu wewe ulikuwa mtazamaji uko unaona. I say, yani ulikuwa unaona show.
mimi yani mimi ndo nilikuwa naangalia show nzima inavyoendelea, jamaa anavyoweka ndani.
I say. Ulikuwa umegeuka Didi nini? Maana nimesikia P Diddy ndo alikuwa anafanya hivyo kwamba kuna kipindi anawaita watu, huyu jamaa mjinga kweli eti. Anawaita watu, anakuja kwa ajili ya kumbaka mke wake, alafu yeye anashuhudia tu, anaikaa pale anaangalia.
Sasa ndio hivyo sasa, hicho ndio kilitokea. Sasa mimi nikasema bwana, ule ni uongo, mimi sijashuhudia chochote kile, lakini mlengo alikuwa ni Jolie.
Yeah.
Kwa sababu gani? Kipindi kile kweli, ukweli ni kwamba Jolie alikuwa pia anamtaka yule demu kabla ya Jolie kuoa. Unasikia eh?
Yaani Jolie alikuwa anamtaka nani, Neema?
Alikuwa pia alikuwa anamtaka, sio kwamba anataka yani alikuwa anataka yani kuwa naye kwenye mahusiano kipindi kile.
Yes.
Sasa demu mwenyewe alikuwa anamkazia kazia. Sasa hicho kitu Mugisho alikuwa anakijua.
Okay.
Sasa Mugisho akasema kwa kuwa jamaa amekusaidia na amekufikisha hapa, yawezekana kweli mlikulana.
Okay. Kwa hiyo Mugisho ndo chanzo cha matatizo pia tuseme.
Sasa mimi sasa Mugisho ndo alichochea Neema. Sasa Neema naye ikabidi afanye ili alinde mahusiano yake.
Kabila wachome gizani I say.
Yaani tukachomwa kweli kweli ndugu yangu.
I say.
Lakini Mungu ni mwema.
Nyote saizi naye tayari ameshaachiwa, yupo huru na sijawahi kusikia tena hiyo kesi eti bana inaendelea.
Mungu ni mwaminifu sana. Muda mrefu aliachiwa, muda mrefu sana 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 sana, na hiyo kesi ilifutwa muda sana. Hiyo kesi ilifutwa, lakini aliyechochea hii kesi yote, yani aliyekazia sasa ilikuwa ni huyo jamaa anaitwa Yves, yule sijui ni Mnyarwanda, sijui ni Mrundi, hata sielewagi yule jamaa kabila gani hata. Huyo jamaa ndo alikazia kazia sana.
Unavyomuona wewe, okay, Yves anakusikiliza, najua anakusikiliza saizi. Kwa maana hii interview hakuna jinsi ya kukosa kusikiliza na wakati tunataja jina yake kuanzia mwanzo mpaka saizi. There is no way atakosa kuwa anamsikiliza, anakusikiliza. Una lipi la kumwambia huyo mshikaji?
Mimi naambia yule jamaa badilike, ni mnafiki sana. Ni mnafiki na ni mtu hatari sana kwa Waafrika ambao wapo pale Idaho. Kina mama wengi sana hivyo amewatesa sana. Watu wengi ambao unasikia watoto wao wamechukuliwa. Unasikia mtu ya kwamba mtoto wake amechukuliwa, amepelekwa polisi, au mtoto amechukuliwa sasa hivi ni mtoto analelewa na serikali na wazungu. Kama Yves ndo alikuwa mtafsiri, ujue Yves amehusika kwa 100% kuhakikisha mtoto huyo mama anapoteza mtoto wake. Kwa sababu gani? Huyo Yves ndo mtu ambaye niseme hata mapolisi pia hawamjui, wanamwamini sana kwamba ni mtafsiri mzuri sana kwa hawa nani, hawa kina hawa marefugees, wakimbizi ambao wako pale ambao hawajui Kiingereza, ambao ni wageni.
Wasiongee Kiingereza ndio. Aha.
Wanaamini ya kwamba yeye ndo mtafsiri mzuri, yeye ndo anaelewa mazingira yote ya nani ya kutafsiri. Lakini ni kweli ni kwamba anajua kutafsiri, lakini pia Kiingereza pia hajui. Nasikia anajua kwanza Kiingereza hajui, ni kile cha kuungaunga. Lakini pia the same time jamani, mtu hatari sana. Kina mama wote unaosikia ya kwamba wanapoteza watoto pale Boise, wamechukuliwa na wazungu, Yves anahusika 100%. Yves ndo chanzo cha wazazi kupoteza watoto wao pale Boise. Anachochea sana. Yaani angekuwa ni Mwafrika, unajua Waafrika wengi tunapendana. Waafrika wengi tunapendana. Sasa yeye kama Mwafrika mwenzetu angekuwa anasikia kwamba bwana kuna mtu ambaye mapolisi au wazungu wanataka wachukue mtoto wake, angekuwa ni mtu wa kwanza kumtafuta yule mtu, bwana uwe makini, nasikia huko wanataka wanini watafute nani, wachukue mtoto wako, wanataka wachukue mtoto wako, wanataka wafanye hivi. Angekuwa anaokoa Waafrika wengine, lakini anaweza akajua hata kama kuna mtu ambaye anatafutwa au kuna mtu ambaye ana kesi, yeye ndo wa kwanza, yeye ndo mtu wa kwanza kwenda kusisitiza au kuhakikisha huyu mtu anakamatwa.
Yes. I say mimi sikumjua hivi namna hiyo, lakini nashangaa sana kusikia vitu kama hivyo.
Unasikia? Hivi ni mtu hatari. Yves ni mtu hatari, ni mtu hatari sana in African community, ni mtu hatari sana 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 sana. Ni mtu hatari. Ni mtu hatari.
Okay, so yeye anajihusisha sana na kazi za community.
Anafanya sana kazi community. Na unapomzungumzia hivyo haoni kwamba itamharibia sana labda image yake na watu ambao wanamwamini kufanya naye kazi?
Kwanza watu hawataki kumwamini yule jamani, sawasawa na shetani aliyevaa nani, aliyevaa nguo ya binadamu. Ni shetani ambaye yani ni shetani kiuhalisia, ni mtu hatari sana kwa watu. Na mimi nimeokoka, siwezi kuongea uongo. Eve ni mtu mbaya sana. Eve ni mtu mbaya, ni mtu hatari sana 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 sana.
Okay. Okay, tumzungumzie Neema.
Sababu kuna kisa kingine ambacho sijakwambia.
Tumzungumzie Naam,
Unajua mtu akiwa jail sana anapiga simu kwa familia nje, anaongea na familia yake.
Yes.
Hasa mara nyingi mimi na mama yangu nikimpigia simu mama nikiwa kipindi ambacho nafungwa, naongea naye Kiswahili. Aliyekuwa anaitwa pale kutafsiri maongezi yangu mimi na mama yangu alikuwa pia ni Eve. Na kipindi ambacho Eve anaitwa kwenda kutafsiri ambacho mimi naongea na mama yangu kwenye simu, simu zinakuwa recorded, wanarekodi simu.
Yes.
Alikuwa anaitwa Eve na jamaa mwingine mmoja ambaye siwezi kumtaja jina, ni mtu ambaye alinisaidia sana. Walikuwa wawili. Ananiambia hivi, maongezi ambayo ulikuwa unaongea na mama yako kwa Kiswahili, Eve alikuwa anaambia nani maaskari, mapolisi, anawaambia vitu tofauti ili ufungwe.
Oh, wow.
Yes.
Ndio kipindi kile ambao wamekushika kama vile jinsi ulivyozungumza.
Naona ndio kipindi ambacho mimi nipo pale Ada County Jail. Yes. Kwa hiyo tukisema tumzungumzie Neema, karibu.
Oh yeah, I mean, hatuwezi tukuacha kumzungumzia Neema na wakati ndo actress kwenye movie yetu hii ambayo tunaiangalia. Hivi karibuni amekuwa akizungumzwa sana kwenye makesi tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi ambayo limekuwa likitrendi sana ni lake yeye pamoja na jamaa fulani ambaye anaitwa nani, namsahau hapa. Kuna video za utupu ambazo zimekuwa zikivuma. Terence jamaa.
Hizo video hiyo video mwenyewe nilitumiwa huku Terence akiwa mtupu.
Terence, okay.
Yes. Ndio.
Na kesi jinsi ilivyokuwa mpaka ilifanyaga, kuna siku moja kwenye Red Pro Media tukacharuka sana, lakini baadaye tena watu wakatujia juu, na ndio kwa maana nilikuwa nimeshasema kwamba hizi kesi za Boise niachane nazo, kwa sababu kila napozigusa waga watu wanakuwa wanazichukulia personal sana.
Ndio.
Ni video inamuonesha akiwa yupo utupu, vitu kama hivyo, lakini maelezo yanayokuwepo pale ni kwamba Neema ame blackmail, niseme nini, kama nini, kumtapeli. Blackmail ni kama vile kutapeli au kama vile kutaka, yes,
Yes. Yes. Yaani kwamba alitaka tu apate pesa kupitia jamaa.
aha, kwamba bana wewe unataka kuwa nipatia kiasi hiki cha pesa hivi kwamba nisipublish video yako. Kwa hiyo yeye Terence alivyokataa ikabidi nini, Neema akawa amefanya hivyo. So kwa kufikiria sisi Red Pro Media tulikuwa tunajiuliza, so how come inawezekana Neema afanye vitu kama hivi kwa ajili ya huyu mwanaume?
Ni kweli.
So lakini wewe unavyomuona Neema ni mtu ambaye anaweza kufanya vitu kama hivyo?
Hasa mimi nyinyi wote of course nyinyi wote ni wageni Boise.
Yes.
Nyinyi wote pale Marekani ni wageni kwangu. Mimi Neema mimi namjua kipindi ambacho ni mshamba wa hali ya juu. Mimi Neema nimesoma naye kuanzia junior high. Kuna shule ambayo ipo pale Boise ambayo sasa hivi tena sio shule, ni ya muda kidogo, ilikuwa inaitwa Boise Language Academy. Mimi nimesoma pale na Neema kipindi ambacho Neema ni mtoto, ni mtoto mdogo sana, wote ni wadogo. Neema, kitu ambacho watu hawajui, Neema ana matatizo ya akili, ana mental problems.
Okay. Okay.
Ndio maana hata kipindi ambacho alisema kwamba Jolie amelala naye na mimi pia nilihusika, nilishangaa sana. Neema ana matatizo ya akili, yani ana mental disorder. Neema ni mtu ambaye ana shida, ana matatizo ya akili, ana mental problems. Neema kwamba kitu kingine ambacho nyinyi hamjui, Neema alikuwa anakaa kwao na ex wangu.
Unasikia? Neema alifukuzwa kwao kipindi ambacho anaanza wanaume akiwa mdogo.
Mm.
Alifukuzwa na bibi yake, alimfukuza nyumbani kwao. Neema akaenda kuishi yani nyumbani kwao ex wangu kwa kina Mary.
Mhm.
Neema akaanza kuishi pale, akaanza kuishi pale, akaanza kuishi pale, anasoma yupo pale. Na masomo pia kwanza alifeli masomo kama samjui.
Mhm.
Neema ni mtu ambaye ana matatizo ya akili. Ndio maana nikisikia hata eti mtu yupo kwenye mahusiano na Neema huwa namshangaa sana. Neema ni mtu ambaye ukiona kwenye mahusiano ujue utapostiwa muda wowote ule, ujue ameseti kamera za kukutangaza kila sehemu.
Mm.
Kwa hiyo Neema ni sio mzima, ana mental problems.
Naam.
Neema sio kwamba eti ni mtu mbaya, hapana. Neema ana matatizo ya akili, watu hicho kitu hawajui. Neema ana mental problems. Mimi Neema namjua na
Kwa hiyo ukiwa naye kwenye mahusiano ni ukiwa kwenye mahusiano naye ni kama vile unajitafutia pia tatizo lingine kwenye tatizo liliopo.
Kwanza Neema hajawahi kuwa na mahusiano na mtu mmoja. Neema akiwa na mahusiano anakuwa na mahusiano na watu watatu kwa muda mmoja.
Mhm.
Three people at once ndo Neema alivyo. Neema ndo alivyo. Kama unakumbuka kuna kipindi ambacho Neema alienda kuoa mwanaume sijui Burundi, alienda kuoa.
Yes.
Neema alienda kutoa mahari, yeye ndo alienda kuoa Burundi.
Vitu vya ajabu I say.
Baada ya kwenda kuoa kule Burundi, alirudi Marekani. Baada ya kama miezi miwili akaachana na yule jamaa.
Mm.
Akawa tena na watu wengine boizimu kama wale kina Terence na jamaa wengine wengi, kina huyu dogo anaitwa Jonathan, kina madogo wengi wengi tu mimi nawajua.
Kuna jamaa mwingine ambaye nilisikia kwamba aliwahi kuwa naye kwenye mahusiano, alafu siku moja Neema akawa amemwambia kwamba sijui wanataka wafanye sijui michezo fulani hivi ya kimahaba. Kwa hiyo jamaa akawa amefungwa fungwa kamba, yani akamfunga jamaa makamba kwamba wanataka wa play games za mahusiano vizuri mahaba. Baadaye alimchapa fimbo sana eti jamaa, kwa sababu alikuwa ameshamfunga makamba, akamchapa fimbo sana jamaa.
Ndio maana nakwambia hivi, yule dada sio mzima, ana matatizo ya akili.
Mhm.
Yaani Neema ana matatizo ya akili.
Kwa hiyo kwa wanaume ambao wanaenda kuwa kwenye mahusiano na Neema, una lipi la kuwaambia?
Neema sio mtu wa kuwa kwenye mahusiano. Neema anahitaji akae sober house, yaani apate awe anameza dawa za watu wenye matatizo ya akili. Anatakiwa akae kwenye hizi nini caregiving houses.
Mhm.
Anatakiwa yani alelewe, akae kwenye caregiving house, yani apate msaada, awe na meza pia dawa za akili, sio mzima.
Umezungumza hivyo kwa sababu naam.
Unaweza ukapiga picha, you can imagine mtu Neema amekaa Marekani, yani kabla yangu mimi more than I think 20 plus years yupo pale America.
Yes. Naam. Mhm.
Mtu hajui Kiingereza, mtu hataki masuala ya kusoma. Ni mtu gani utasema ana akili timamu kweli yule dada?
Okay.
Kwa hiyo Neema anahitaji kukumeza dawa za akili, na jamaa wanatakiwa wakae mbali na Neema. Neema atawaibisha, Neema atawadhalilisha.
Umezungumza vile kwa sababu ni mtu ambaye alikuletea kesi au ndo ukweli unaoujua kumhusu?
Hapana. Kwanza mimi nilisema tena, mimi Neema simchukii.
Mhm.
Neema mimi na chuki na Eve na sio Neema.
Okay.
Neema ni mtoto ambaye mimi namjua vizuri sana. Neema ana matatizo ya akili. Ukitaka kuthibitisha haya, mtafute Mary, mtafute mama yake Mary, ndo amekaa naye.
Yes.
Wanasema Neema anatakiwa meze dawa za akili.
Mhm. Mhm.
Anatakiwa meze dawa za akili. Neema sio mzima. Na ni kweli mimi yani tulikaa na Neema, mimi nimesoma na Neema, namjua kwamba ana matatizo ya akili kuanzia junior high, high school nimesoma na Neema. Lakini pia Neema alianza kukaa kwa ex wangu nyumbani kwao, na mostly mimi nilikuwa naenda pale mara nyingi sana. Neema najua kabisa sio mzima.
Mhm.
Neema sio mzima, yani ana shida, ana matatizo ya akili Neema.
Mhm. I say, Nafikiri mpaka hapa tunafikia ukingoni kwa sababu ya kile ambacho lakini umetupromise kwamba mwezi wa 9 unakuja.
Yaani lazima tufike kwa ajili ya kumtambulisha mke wangu kwenye familia pia, lakini pia nahisi nitapanda pamoja na mama kama sikosei, atakuwepo huku ili tuweze kupanda wote kwa pamoja, kwa sababu by the way ndugu zangu wadogo zangu hawajawahi kumuona mke wangu, wanamuona kwa njia ya simu tu, wanamuona kwa njia ya simu, wanamuona kwa njia ya mitandao.
Yes.
Kwa hiyo ni lazima pia na wao pia waweze kumuona. Ndio maana tunataka kuja huko.
Unajua ni kama vile jinsi nilivyosema, ujio wako utasaidia sana, kwa sababu ujio wako utajibu vitu vingi sana, ikiwemo kubwa zaidi swala la kwamba bana, wewe utakapofika hapa utapikwa, yani utafikia moja kwa moja gerezani.
Ndio. Hayo ni
Tunasubiria kwa hamu tuone kwamba kweli utaingia gerezani ama utarudia ukiwa uko salama.
aha.
So unasema utakaa wiki 2 hapa.
Yaani kama sio wiki 2 ni kama wiki 3, kwa sababu nafanya kazi ya Mungu huku, at the same time nafanya biashara, kwa hiyo siwezi kukaa Marekani muda mrefu. Ndio nakwambia wale wote ni maneno, lakini pia nikupe exclusive nyingine ambayo watu wanatakiwa waangalie.
Yani sisi naam. Yes.
Marekani ni nchi ambayo imeendelea, it's a very developed country. Kwa hiyo kama mimi na kesi, wanaweza kuangalia kama kuna arrest warrant kwa njia ya online,
Okay.
wakaandika majina yangu kwa njia ya online, waangalie, je, kuna arrest warrant?
Okay. Ngoja ni
Yaani watu wanaongea, lakini wanaweza wakapata majibu kabla mimi sijasema.
yes, una kwa majina gani ambayo watu tuangalie kwenye online?
Yes. Yaani wakiangalia pale, wakiangalia nani, nahisi ni www.adacounty something like that, kisha wakasearch majina yangu Konda Gregory Katani.
Yeah. Same for Gregory, right?
Yes. Wakisha
Gregory.
search hivyo watapata majibu yote, watapata majibu yote. Kwa hiyo wale watu tu wanajisumbua bure, lakini majibu yote yapo, sababu Marekani ni nchi ambayo haifichi kitu.
Yes.
Kipindi ambacho tunatafuta mimi na Jolie, ulikuwa ukisearch arrest warrant unaniona vizuri sana.
Naam.
Lakini hamna kesi yoyote, yani everything, yani niko clean. Namshukuru Mungu,
Yes.
namshukuru Mungu, nchi yote nikitaka naingia freely.
Bro, maisha ya Marekani nilitaka nimalizie lakini ngoja tu. Maisha ya Marekani yanazidi kuwa magumu sana mzee. Maisha ya Marekani yanazidi kuwa magumu sana.
Ni kweli.
Hii ni one of the reason pia ambao uliamua kutoka hapa.
Unajua kitu ambacho watu kila siku wanawaambia, maisha ya Marekani, Amerika ni nchi ambayo ukikaa sana unahisi ya kwamba kimaisha unatoboa au unafanikiwa, lakini wazungu ni watu ambao wana akili sana kuliko Waafrika. Mzungu ni ana akili kuliko Mwafrika. Mzungu akikupa paycheck inakufurahisha, imenona, ni nzuri, unapata $2,000, $3,000 in a paycheck, unachanganyikiwa. Lakini hiyo pesa yote inaenda wapi? Hiyo pesa yote inaenda kwenye rent, maana mambo mengine mengine, insurances, unajikuta una kitu na huwezi kufanikiwa eti utakuwa boss in America.
Yeah.
You can never, you can never, you can never be rich in America. You can never be a boss in America. Utabaki kuwa mtumwa Marekani. Ndio maana ukitaka kutajirika, you want to be rich, invest in Africa. Invest in Africa. Mimi pale Marekani, mimi na nyumba kule Marekani. Sina nyumba hata Marekani.
Naam.
Sina nyumba Marekani, lakini Tanzania na nyumba yangu na viwanja na mashamba vya kwangu mimi. Kwa hiyo mtu ambaye yupo pale Marekani hanizidi chochote kile. Nina maisha mazuri kuliko mtu ambaye yupo Marekani. Na maisha mazuri kuliko mtu ambaye yupo Marekani. Maisha mazuri sana kuliko mtu ambaye yupo Marekani. Sababu gani? Hawajui jinsi ya kujitafuta. They don't know how to look for themselves.
Kwa maisha Marekani ni magumu unajua.
Na wewe ni wazi kwa sababu hapo umepaishi muda mrefu na unapafahamu vizuri. Unaona unapajua, sio hata kufahamu.
Na Marekani mimi naijua vizuri sana na sijakaa state moja, nimetembea state nyingi sana Marekani. Nimetembea sana Marekani, nimeishi sana pale, mimi ni Marekani. Kwa hiyo ni nchi ambayo ni naijua sana. Mtu ukikaa Marekani eti unataka kutajirika Marekani, unajidanganya bure. Tafuta pesa Marekani, invest in Africa, utaona utajiri wako.
Watu wengi wamekuwa wakilaumu, wakiwekea mashaka na maswali, haswa hata mimi pia nikiwemo, kwamba wengi wanaenda kuinvest in Africa lakini mwisho siku wanadhulumiwa na hata pia waoni faida ya investment ambayo wamekuwa wakifanya. Kwako umeiona?
Uwekezaji wa Afrika huko hivi, lazima uwe na mtu ambaye atasimamia vitu vyako, na kama una mtu of course ni changamoto, kwa sababu lazima uwe na mtu ambaye unamwamini. Ndio maana mimi nikisema eti nitoke hapa nije nikae Boise, nije nikae Marekani na sina mtu ambaye namwamini ambaye anaweza kasimamia biashara zangu Tanzania, inakuwa ni changamoto.
Yes.
Nakumbuka kuna kipindi ambacho ulikuja huku ukanikuta mimi mwenyewe nipo shambani kwangu.
Naam.
By the way, ile shamba niliuza nipo sehemu nyingine sasa hivi.
Okay. Yeah, nakumbuka na nita yeah.
Yes, ile pale, yes, pale kwenye ulivyonikuta pale, ulinikuta mimi mwenyewe nipo shambani kwangu. Kwa sababu gani? Mimi ndo meneja wa biashara zangu, mimi ndo kila kitu kwenye biashara zangu. Hautakiwi kumwamini mtu kwenye biashara. Ndio maana ulipokuja pale na ulini surprise, hujanipanga, yani hujanipanga kwamba nakuja, hapana, ulini surprise.
Yes.
Na ukanikuta mimi mwenyewe nipo pale shambani kwangu, na kwenye ile shamba mimi kule nilihama, sasa hivi nipo in town kabisa, nipo mjini kabisa sasa hivi.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo ni progress inazidi kuendelea.
Very much. Namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana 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 sana. Nimeinvest zaidi, nimeinvest more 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 kwenye nguruwe, kwenye mbuzi, kwenye ng'ombe, kwenye kuku, kwenye mboga mboga, cabbage. Na invest kwenye cabbage, na invest kwenye mchicha, na invest kwenye vingi.
Unajua umezungumzia nani swala la nguruwe, nimekumbuka the last interview tumefanya, ukawa umesema kwamba hata Wanaislamu waga wanakula nguruwe.
Wanakula vizuri sana. Kwanza huku kipindi cha mwezi Ramadhani huku wateja wanapungua wa nguruwe. Yaani tukiona kipindi cha Ramadhani huku ni sawasawa na msiba kwetu sisi wafanyabiashara wa nguruwe, ni msiba.
Yaani kila anapozungumziaga hii mada waga anajikutaga anacheka tu kweli aise.
Huo ndo uhalisia. Mimi mwenyewe meneja wa shambani kwangu ni Muislamu, lakini anatandika nguruwe kama kawaida,
Kwamba yani kipindi cha Ramadhani ni msiba, ni msiba kwenu ninyi, mnawaga mnachukulia ni msiba kwa maana wateja wanapungua.
anapiga nguruwe kama kawaida. Wanapungua, ni msiba kwetu, si wanafunga.
Yaani hakuna, yani hamna jinsi ya kukwepa hiyo swala.
Huwezi, yani ni changamoto sana.
Yeah.
Lakini tunamshukuru Mungu, biashara zinaenda na huduma pia inaenda vizuri sana. Mungu ni mwema, watu wamezidi kuwa wengi kanisani kwangu, kanisa linajaa.
Naam.
Tunajenga sasa hivi kanisa zuri sana ambayo ina AC na fence, kila kitu.
Wow.
Yes, na najenga kanisa ambalo ni luxury kweli, luxury church ndio tunajenga sasa hivi.
Ni jambo zuri sana. Eh bana, sisi pia tunakuja huko, maanake maisha Marekani kweli imeshatuvuruga. To be honest, mimi ni one of them ambaye nimesha try my best.
Niliambiwa
Kila ninapo try vitu havikamati mzee. Mwisho wa siku naanza kujiuliza option zingine kwa bana, hapa nifanye nini?
niliambiwa kuna mtu kaniambia kwamba two bedroom apartment pale sasa hivi ni kama $3,000.
Yeah, yani saizi bana, da boys, mambo yanachangamka. Bei za nyumba yani ni unapata pesa zote mwisho wa mwezi, lakini bado unatakiwa ukope au utafute tena na kazi zingine za ziada hivi kwamba ulipe tu nyumba tu. Watu wanaishi maskini sana hapa ise.
Exactly. Niliambiwa hicho kitu, niliambiwa kabisa kwamba maisha pale yamekuwa ni magumu sana Marekani. Nikamwambia mimi hicho kitu nilikijua, nilijua mapema. Ndio maana mimi nikifika pale nafika pale kama bosi. Nafika pale na pesa zangu mwenyewe.
Kwa sababu I say mimi ngoja ni tuishie hapo kwa sababu ya muda wetu unatupiga sana.
Ila nimekushukuru sana Pastor Gregory.
Ndio.
Unajua hata jina sijazoea kukuita Pastor Gregory.
Na najua ni ngumu sana kuizoea kwa sababu
Lakini polepole tu uendelee kutuvumilia hivi kwamba mwisho siku kweli tuje kuizoea kabisa.
naelewa, usijali hata, naelewa kabisa.
Na imani kwamba Yvee, Neema, Jolie, Mugisho wote watakuwa wameifuatilia hii interview, na kwa niaba ya Red Pro Media hatuchukulii vitu personal, kwa maana ndio kitu ambacho nimeshakisema kwamba sitaki sana vitu vilikuwa vinachukuliwa personal.
Naelewa. Ndio.
Hii hapa ni kazi. Kwa hiyo kama yeyote yule ambaye ametajwa katika interview, kama ana swali la kuuliza, kama anapenda naye pia kuja kujustify, kutoa sijui maelezo, anakaribishwa, lakini sio tuanze kutafutana mitaani, tuanze kufichana mavisu kwa maana okay, nikimwona yule jamaa nitamchoma tu.
Hapana, wasifanye hivyo. Na kwanza mimi mwenyewe natangaza msamaha. Yaani nani Mugisho nimeshamsamehe tayari, huyo Eve pia nimeshamsamehe, Neema pia nimeshamsamehe, lakini pia namwambia Jolie pia naye awasamehe, kwa sababu ukishaokoka lazima ujifunze kusamehe. Nimeshawasamehe, nimeshawatua kabisa, hawapo moyoni mwangu, nimeshawasamehe wote.
Naam.
Yes.
Haya Pastor Gregory, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, na mimi najua saa hizi huko ni usiku, kwa hiyo nikutakia usiku mwema.
Barikiwe sana.
Okay, asante sana. Ni Pastor Gregory ambaye umemsikiliza kwa kile ambacho amekizungumza leo. Kama vile jinsi nilivyosema, hii interview haikuwa ni interview ya siasa. Ilikuwa ni interview ambayo inazungumzia maisha ya Pastor Gregory, maisha ambayo aliyapitia hapa Boise, Idaho, ambako ndo tupo makao makuu ya Red Pro Media saizi. Lakini ndio hivyo, ni ukweli kwamba hata na mimi pia, to be honest, maisha ya hapa ameshaanza kunishinda. Maana yake nimeshapiganisha sana, vitu haviendi jinsi ninavyotaka. Mnitafutie sehemu location ya wapi huko. Kila nikifikiria Tanzania naona kwamba bana da, mbona mimi ningependa basi wengi wameshaenda ndio Tanzania, lakini kwa nini basi nisiende Congo? Na ndo Congo hivyo bana, M23 pamoja na wazalendo huko, moto inawaka kila siku. Sasa ndo mwisho siku tunashindwa kuelewa. Mimi watu niambia niende kuishi Kinshasa kwa sababu Kinshasa sipajui, na hata pia Lingala siijui, nataka niijue lakini ndio hivyo ni ngumu. Natamani niende kwetu ambako ndo kwetu asili, ambako nimezaliwa. Lakini kila nikifikiria asili yetu ndo bunduki zinalia kila siku huko. I say mambo ni mazito, lakini ndo hivyo. Mara nyingi nazoea kusema kwamba nyakati za mwisho zitakuwa ngumu kushughulika nazo kama vile jinsi Biblia ilivyosema. Na inawezekana ni kweli kwamba watu tutakuwa tunaishi, tutajikuta tunaishi hapa duniani kama vile yani sio kwetu. Maanake vitu ni vingi sana. Sitaki kusema wale wanaosema eti bana kuishi mbinguni ndo sehemu mahali petu. Maanake mimi ni kati ya wale ambao wanaamini kwamba duniani hapa imeumbwa kwa ajili yetu na tutaishi hapa duniani milele. It doesn't matter what, lakini mbinguni ni mahali kwa Baba na duniani ni ambako binadamu tunaishi hapa, tutaishi milele. Lakini sijui ndio mtazamo wa Pastor Gregory naye pia maanake watu waga tunatofautiana kwenye hili swala. Wengine wanaamini kwamba mbinguni ndo wataishi, na wengine sisi tunaamini kwamba duniani tutaishi. Lakini all in all conclusion nilishaga kufikia kusema kwamba ni ngumu sana kumbadilisha mtu kwenye imani, kwenye beliefs yake ambayo anaamini. Kwa hiyo ninachokuaga naamua tu kwamba kusema kwamba ili mradi tunafanya mema yaya madogo madogo, kwamba bana okay, mimi nitaishi hapa, nitaishi pale, it's all location. Kwa mfano unapochagua kwamba mimi nitaishi Afrika, mimi nitaishi Marekani, ni location tu, lakini nyote mnaishi. Kwa hiyo kama utaishi mbinguni na wengine wataishi duniani wanavyoamini, bado ni location tu, kwa maana watakao bakia duniani watapewa maisha mazuri, wanaamini kwamba watakuwa kwenye maisha mazuri. Wanaoenda mbinguni wanaamini kwamba watakuwa kwenye maisha mazuri. Kwa hiyo well, ni location basi. Kwa hiyo tusigombanie ni swala la location. Hata waga naendaga pia mbali kwamba bana, oh, sijui kuna watu ambao wanasema kwamba Yesu alikufa kwenye msalaba. Wengine wanasema kwamba Yesu alikufa kwenye mti wa mateso. Mti eti bana mikono imenyooka. Wengine mikono ipo kama vile jinsi unaona msalaba. Well, bado nasemaga pia kwamba bana okay, tugombanie ni nini? Mimi na wewe hatukuwepo. Wewe unasema kwenye msalaba haukuwepo, mimi nasema kwenye mti haukuwepo. Sasa swala la kwamba nyote mnakubaliana kwamba alikufa, sawa.
Huyu anasema alikufa kwa magonjwa, huyu mwingine alipigwa kofi tu akaanguka. Lakini wenyewe mnakubaliana kwamba alikufa. Sasa kwa nini msibakie tu kwamba okay alikufa? Mkaanza kugombaniana msalaba, mti, mwisho siku eti mnakia mnatengana. No, why mnatengana? Mnatengana? Why? Swala tu la kusema eti bana sababu ya kifo yake. Kwa sababu swala la msalaba, sijui mti ni sababu tu ya kifo, lakini kifo bado kipo pale pale kwamba alikufa. Sasa hiyo ndio my understanding katika ya mambo. Kwa hiyo nishakachukulia vitu simple sana mimi. Upande wangu mimi nishachukulia vitu simple sana. Sitaki kaa hapa nianze kujudge watu, maana mwisho siku unapomhubiria mtu, unapomwambia mtu alafu mwisho siku anakataa, automatically unaanza kumjudge kwa wana wewe utaenda motoni wewe, wewe utaenda motoni wewe. No, isingetakiwa kwa maisha kuwa hivyo. Kwa hiyo tuwe na usawaziko wa kuelewa wengine pia, maoni ya wengine, mtazamo ya wengine na kuwavumilia. Manake Mungu wa mbinguni mwenyewe anatuvumilia. Kwa nini sisi wenyewe tukose kuvumiliana? Asante sana kwa muda mzuri ambao unazidi kutupatia. Please subscribe Red Pro Media, na naitwa Boss Elvis. So asante sana kwa muda wako mzuri ambao unazidi kutupatia. Tunashukuru, tunashukuru, tunashukuru sana.